Anjella, mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii umekuwa unatajwa sana, unaongoza kuandika vijembe, na hasa pale ambapo unataka kuachia ngoma. Sijui hivi vijembe huwa unaandika mwenyewe, na hivi vijembe kwa nini huwa vinatoka wapi? Napitiaga sana baadhi ya comment ambazo pia wakati mwingine nazisoma kwenye comment kwenye page yako ya Instagram. Watu waga wanakuattack sana juu ya muonekano wako. Sometimes wanasema Anjella mwenyewe mbona
Mimi mwenyewe najijua. Kwa hata wanichanganya akili wala nini.
unapenda makeup? Sio sana.
Sana.
Anjella, watu wanatamani sana sana tu. Hata mimi wakati mwingine huwa natamani nijue shemeji yetu, maana hili jambo limekuwa kama watu linawafukuta fukuta sana. Yes, tupo kwenye birthday party ya Konde Gang. CEO wa Konde Gang namzungumzia Harmonize, lakini pia moja kati ya first lady wa Konde Gang Anjella. Nakumbuka wakati tumekuja kule Konde Gang headquarter tulisherehekea birthday yako. Leo tuko nyumbani kwa CEO. Inakuwaje lakini?
Fresh.
Unajisikiaje?
Nipo sijui nisemaje lakini najisikia furaha.
Bra, you happy sio?
Yeah.
Mara nyingi unakujaga hapa kwa CEO au ni kwa ajili ya party tu?
No, mara nyingi issue nyingi sana waga tunakutanaga naye hapa.
Okay.
Yes, kwa hiyo tunakujaga.
Sawa, najua mko happy, ninaiona timu ya Konde Gang yote, nimemwona Ibra, nimemwona Kili na washikaji wengine. Niambie kuhusiana na jinsi ambavyo mara nyingi inavyofika siku kama hii, mazungumzo yako na CEO huwa yakoje?
Sana sana salamu, nampa hongera, lakini kama kuna issue ya kazi tutokee tunaongea, lakini sinaga yale mazoea ya kusema nimzoee, piga naye story tu kama ina maana. No.
Okay, leo umempa zawadi gani? Inaonekana hamna zawadi hapa Anjella.
Tumekuja kupati bana, hamna zanilio, hamna bana.
Watu wanasema birthday za siku hizi hamna cha zawadi, tunakuja kuna party, mwisho wa siku tunaondoka.
Yeah, so unajua wenye party wenyewe wana hela zao, kwa hiyo hawana haja.
Anjella, mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii umekuwa unatajwa sana, unaongoza kuandika vijembe, na hasa pale ambapo unataka kuachia ngoma. Sijui hivi vijembe huwa unaandika mwenyewe, na hivi vijembe kwa nini huwa vinatoka wapi?
Mi nadhani ni wao tu mashabiki wenyewe jinsi wanavyodhani, lakini sijawahi kusema nimwandikie mtu kijembe. Sijafikia huko kiukweli. Yeah.
Nakumbuka kuna kijembe kimoja ulikiandika kwenye Instagram wakati umetoa ngoma yako, ukasema kwamba hizi ndio nyimbo za kusikiliza, acheni na hiyo mipasho. Unaikumbuka ile?
Sijaandika hivyo jamani. Niandika jamani.
Ukasema Anjella, hii mipasho ameianza lini? Lakini pia wakati huo kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa ametoa nyimbo na ilikuwa inazungumzia baadhi ya vitu, ukasema njooni msikize nyimbo za maana, achaneni na hiyo mipasho.
Bana, caption yangu haikuwa hivyo. Caption yangu haikuwa hivyo. Caption yangu mimi sikumbuki ilikuwaje moja kwa moja, lakini nilikuwa ninamaanisha yani kwamba yani unajua kule kuna kuwapa watu attention, lakini sio kwamba kijembe. Mimi nimpige kijembe jamani.
Nani huwa anakusaidia ni mara nyingi kuandika zile caption?
Ni mimi mwenyewe.
Hamna mtu yeyote ambaye ana run labda account yako ya Instagram?
Anao meneja wangu.
Okay.
Yes.
Sometimes naye huwa anaposti.
Pale ambapo inabidi. Yes, anapost.
Kwa hiyo zile DM mara nyingi ambazo zinakuja hata za watu ambazo maybe wanakuapproach, manager pia anaona.
Inawezekana kama anaona kwa sababu ana account yangu, lakini message kama ikiwa mpya sioni mtu yote akifungua zaidi ya mimi wa kwanza, labda wao wafungue baada ya mimi kufungua. Yes.
Okay. Sawa, Anjella, watu wanatamani sana sana tu. Hata mimi wakati mwingine huwa natamani nijue shemeji yetu, maana hili jambo limekuwa kama watu linawafukuta fukuta sana.
Sijui niliwekaje hili sababu ile swali nilimuuliza sana, lakini niseme tu kwamba wakati ukiwa tayari nitamleta, mtamuona kama yeye atahitaji kuwekwa mtandaoni, lakini kama hatohitaji hamtaweza kumjua.
Lakini uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Nikipata
Uko single, uko kwenye mahusiano?
niko single.
Uko single?
Mbona kama majibu yako yanachanganya kidogo, hayana uhakika na kile ambacho nakiongea Anjella.
Amna, niko single.
Okay.
Yes.
Kweli?
Kweli.
Apia.
Sitaki kuapia, sitaki dhambi.
Eh?
Sitaki dhambi.
Sawa, najua sasa hivi watoto wa kike wanakuangalia sana tu kwenye kile ambacho unakifanya, na imani pia kuna wasichana ambao pia wanatamani hata kufikia ndoto zako ambazo pia umezifikia. Anjella, kitu gani ambacho pia watoto wa kike ambao wanatamani kuingia kwenye muziki wakizingatia sana kutoka kwako?
Sana sana tu wamtangulize Mungu, wazidishe kupambana. Yaani hivyo vile vikizingatiwa ni Mungu mwenyewe anakuona unafika pale ambapo unahitaji. Kwa sababu wewe kama wewe ulipo unatamani kufika sehemu fulani, unafikaje? Lazima upambane. Na katika kupambana kwako nani anakuongoza? Ni Mungu. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu akupe mtu sahihi wa kukusimamia. Mimi ni jambo ambalo nilikuwa naliomba yani sana. Kwa sababu mimi nilipitiaga THT. Kipindi wakati napitia THT ni kipindi ambacho marehemu Ruge ndo alikuwa anaumwa, akaja akafariki. Kiukweli tulikata tamaa darasa ambalo tulikuwa kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana moyo kwenye magrupu, lakini tulikuwa tunawaza nani atakuja kutusaidia. Kipindi kile alikuwa kusaidiwa ni Ruge. Kwa hiyo mimi nikasema tu Mungu atamleta mtu ambaye atatusaidia. Sidhani kama huyu ni wa mwisho. Kama Mungu kaweka mwisho wa huyu ni huu, bila shaka lazima atamleta mwingine ambaye atasaidia watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani hiyo, nikapambana na Mungu akaniona. Yeah.
Watu wanaona kama Anjella amepitia vitu rahisi rahisi mpaka leo tumemuona amekuwa moja kati ya familia ya Konde Gang. Wanachukulia rahisi rahisi, labda pengine changamoto ambazo mpaka tumefikia leo tunamuona Anjella.
Mtu ambaye anasema kwamba nimepitia kirahisi rahisi ni kwa sababu wameona tu kwamba kakaangu ameniposti nikafika, lakini hawajui background yangu. Kwa hiyo nadhani ipo siku nitakaa na kuielezea background yangu nzima, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kiukweli kama nikukata tamaa ningekuwa nimekata tamaa, kwa sababu nilikuwa nimepitia vitu vingi hapa katikati afu bado mdogo. Kwa hiyo nikawa sielewi nifanyeje, ila nilikuwa naishi kwa kujitoa muhanga. Kwa hiyo hilo nadhani limenisaidia.
Okay.
Yeah.
Umekuwa mara nyingi kwenye Instagram umekuwa unatuahidi sana juu ya EP. Na ilikuwa ni tangu mwaka jana, ile nakumbuka tulikuwa kwenye birthday yako. Ulikuwa unatuahidi kwamba mimi soon natoa EP na nini. Kwa nini imechelewa kiasi hiki?
Sisi tuko chini ya lebo, kuna mipango ambayo inakuwepo, lakini pia niwaambie tu kwamba baada ya video ya Shulala basi naachia EP moja kwa moja. Yes.
Sawa, nilikuwa napiga story na Ibra nikawa nimemuuliza kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho pia hata mimi wakati mwingine huwa napata hamu sana kusikia collab yako wewe na Ibra. Mmewahi kurekodi hata siku moja?
Yeah, tuna ngoma ndani.
Mmerekodi? Ah.
Yes, bado kutoka tu.
Okay, na itakuwa kwenye EP au?
Kuna nyingine ambayo itakuwa kwa Ibra, lakini pia kuna nyingine ambayo mimi mwenyewe nitaiachia. Yes, kwa hiyo kuna nyimbo ambayo ni ya kwake anaimiliki na mimi na ya kwangu namiliki. Kwa hiyo kila mtu sasa atajua anaachiaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. Naona napitiaga sana baadhi ya comment ambazo pia wakati mwingine nazisoma kwenye comment kwenye page yako ya Instagram. Watu waga wanakuattack sana juu ya muonekano wako. Sometimes wanasema Anjella mwenyewe mbona
Mimi mwenyewe najijua. Kwa hiyo hata wanichanganye akili wala nini.
wanasema mara ile makeup ya Anjella tuelewi.
Bana, hilo swali ushawahi kuniuliza. Na nilijibu.
Sijawahi kukuuliza, sio mimi.
Sio wewe.
Sio mimi bwana.
Basi hilo swali nimesha kulijibu. Mimi huwaga sifuatiliagi jambo ambalo
Lakini hapa kwenye mic hujawahi kulijibu.
basi ngoja nikujibu. Na mimi kama mimi huwaga napendaga kuangalia yani hata kama mtu ananipatia, lakini kama anaenda sivyo na mimi ninavyotaka, siwezi nikasema nikae naye, kwa sababu huyo mtu ni anakuharibia kile ambacho unakipanga wewe. Kwa hiyo kuhusu kwamba sijui fulani labda akupatie, labda fulani afanyaje, ni kama unahitaji cha kwako kitengeneze. Mimi natengeneza cha kwangu, baadaye watu wataelewa, lakini natengeneza cha kwangu. Sihitaji kukaa na mtu sawa ananipatia, sawa ananijulia, lakini sihitaji kukaa nichanganye akili nirudishe nyuma kila siku. Aishi, yani hakai kwenye protocol ambazo mimi nazitaka. Hapana, kiukweli siwezi. Kwa hiyo ndo maana mnaniona ninang'ang'aniana na watu wangu, kwa sababu natengeneza watu wangu mimi ninaowataka. Yes.
Unapenda makeup? Sio sana.
Sana.
Kwa hiyo inapobidi inabidi tupake, si ndio?
Yes, maana hata makeup artist wangu ananijua. Lakini paka kinaweka mambo mengi tu nimechoka.
Na mtu akikuattack anasema makeup ya Anjella haijakaa sawa, unamjibuje?
Mimi naiangalia tu kwa sababu ni comments ambazo nimeshazizoea, lakini najua one day wataelewa. Kitu ambacho kinanangwa kuna siku kitakuja kueleweka. Yes.
Okay.
Sawa, hongera kwa wigi lakini pia. La bei gani ile Anjella?
So bei.
Kama milioni 2, milioni 3, 200,000.
No, 200,000. Yeah.
Wengine wanatudanganyaga, kumbe na bei hapo ya bei nafuu pia eh.
Hapo bei nzuri. Sio kila wigi lina bei kubwa. Kuna wigi ambayo ni OG lakini bei yake iko size. So 200,000.
Na unayo mangapi sasa hivi?
Tangu naweza kuvaa mawigi 4 tu.
4. Najua mara nyingi msanii kama wewe ukiwa chini ya lebo kama hivi Konde Gang, najua utakuwa una designer. Mara nyingi nani anakudesign wewe kwenye mavazi? Kama leo nani amekudesign sana?
Leo kwa leo ni Lola. Naitwa Lola. Lakini kwa siku zote huwaga nakuwaga na Javan Stylish.
Okay.
Yes.
Basi sawa bana, nikuache endelee kupati na washikaji zako.
Okay, thank you.
Mwambie bosi chochote, maybe Harmonize na wish pia kusikia neno kutoka kwako.
Namkubali sana.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.
Poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.